Mwanga hana ubavu wa kuingia ndani kwako isipokuwa kwa kumtumia sheitani wa kijini. Sheitani huyu anaitwa Ummu Laili, mama wa usiku. Huyu kazi yake kuwaongoza wachawi katika majambo ya kichawi. Hana mpango wa kupita mlangoni hata kama mlango utaacha wazi, wala hatopita dirishani kama dirisha utaacha wazi. Atapita katika pembe la nyumba kwa uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pembe itajiachia yenyewe kimiujiza, ataingia na mwanga wake tena kinyume nyume. Mwanga huyu ataingizwa katika mafunzo baada ya kumaliza kazi yake hiyo. Mafunzo yake yakishakamilika, akifikia katika daraja fulani, atakabidhiwa fimbo maalum. Fimbo hii inatokana na miti miwili, imetajwa haujar na faujar, lakini ni miti ya kawaida tu. Nitakutajia mti mmoja kwa siku, mti mwingine nitakuwa siutaji kwa sababu kuna watu huwa wanapenda kufanya practice. Sasa ukifanya practice kitakachokuta ni mtihani. Ukitaka kujua hiyo miti ni balaa, nenda kachukue tawi la mti wa mtopetope. Sawa eh? Topetope poli, sio mitopetope manga, mtopetope poli. Chukua tawi lake lile. Alafu tembea nalo tu barabarani. Wachawi wakikuona watakuwa wanakupisha njia. Watajua wewe ni bosi wao. Ila usiku watakuja. Sasa wakija wakikukuta mbugira mbugira, kazi unayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo yatachukuliwa matawi ya miti hii miwili, haujar na faujar, imetajwa hivyo. Mmoja nimekutajia mtopetope, mwingine siri yangu. Au mizizi yake iliyonyoka itatengenezwa fimbo. Fimbo hii itaalikwa muda wa siku 21. Itakwenda kualikwa makaburini siku 7, itaalikwa jalalani siku 7, itakwenda kualikwa njia panda muda wa siku 7. Ikishatolewa fimbo hii itapakazwa mafuta maalumu yanaitwa mafuta ya ndengu. Mafuta ya ndengu ni mafuta ya maiti ya mtoto mchanga aliyokufa leo. Wao wanakwenda kuzika, wenzio wanafukua, wanakwenda kuchemsha mafuta. Inapakazwa fimbo ile. Ikishapakazwa fimbo hii itakuwa tayari kwa ajili ya kufanya mambo mazito. Moja katika kazi zake, mwanga yule anapoingia ndani kwako na kukukuta wewe umelala na mkeo, anajiuliza tu, leo nimchukue mwanaume nimchukue mwanamke? Ah, sema leo nitamchukua mwanaume. Atakachokifanya, atachukua ile fimbo yake, atakugusa nayo kidogo tu pap, kama vile anakuchapa wewe. Utanyanyuka kitandani, upo katika ulevi wa usingizi, utashuka, utasimama, yule mwanga atakuzunguka mara 7. Akimaliza atakukumbatia. Kwa hiyo utakuwa mbele, yeye yuko nyuma, atarudi kinyume nyume, atatoka katika pembe ya nyumba, atasimama uwanjani. Hapo atasikiliza ishara kutoka kwa mkubwa wake. Ishara hiyo aidha litapigwa kofi au filimbi. Filimbi hiyo, kila mwanga wa eneo hili la Chamazi atagundua filimbi hii imetoka wapi au ilo kofi limepigwa wapi. Wote watakusanyika sehemu moja. Mkubwa atatangaza, atasema, mabwana, leo kuna kikao cha wachawi kitafanyika, ngoja niseme wapi hapa, kitafanyika Ikwiriri Rufiji. Si mnapajua Ikwiriri? Ha? Mnapajua eh? Kutoka hapa mpaka Ikwiriri mwendo wa masaa mangapi? Ha? Manne mengi sana. Matatu. Sawa eh? Chukulia masaa 3. Kwa hiyo wakubwa watatangulia na ndege maalum. Unaposikia wanga wanapana ungo, sio fairy stories, yani hadithi za kubuni za kutunga, hapana, ni kweli. Rejea ile CD ya Sheikh Kishki aliyokuwa akimuhoji yule binti wa Mtwara aliyekuwa mwanga yule. Anatoa taarifa zote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wanga wanapoambiwa wanapanda ungo ni kweli, lakini sio kila mwanga ataruhusiwa kupanda ungo. Ni wale makapteni wa kichawi, mameja wa kichawi wale, umeona bwana, yani wale wanene wanene. Hata kama utamkuta mtoto wa miaka 2, huyo anaongoza watu na mvi zao, bosi huyo. Kwa hiyo wakubwa watatangulia. Hawa wenzangu na mimi wanafikaje Ikwiriri katika kikao cha wachawi? Wanatakiwa wafike na wawahi kurudi kabla ya adhana ya kwanza. Kila mwanga aliyoingia katika nyumba akamtoa mtu ndani, yule mtu aliyemtoa ndani ndiye atakayekuwa bodaboda au kosta ya kumpeleka Ikwiriri katika kikao cha wachawi. Tumsalie Mtume Muhammad. Nini kinafanyika? Hebu naomba mtu mmoja aje haraka haraka, nataka tumalize tuingie katika jambo lingine. Naomba mtu mmoja aje. Takbir, takbir, takbir. Katibu, sogea nyuma kidogo kuonyeshe jambo hapa. Wakati wakubwa wametangulia tayari, hawa makuruti wanatengeneza usafiri wa kwenda katika kikao cha wachawi. Wewe mwenyewe unahisi umelala tu. Kitu cha kwanza, huyu atapigishwa magoti. Piga magoti kidogo. Very good.
Hiyo mikono yake atasimamia kwa mbele na hivi vipepsi. Simamia vipepsi kwa mbele. Very good. Atakaa namna hiyo sasa. Zitachukuliwa sembe aina saba. Napozungumzia sembe na kusudia dawa fulani za ungaunga za kichawi aina saba. Usembe wa kwanza utachukuliwa usembe wa mti mmoja unaitwa ngakitepo, au kwa jina lingine wanauita mtutukanga. Mnaujua? Au kwa jina lingine wanaita mlangamia. Atalemba usembe ule ishara ya msalaba. Kwa hiyo wachawi na wale jamaa wale wa msalaba mimi siwajui, ngoma draw. Kwa hiyo sembe nyingine aina sita zitafuata juu, alafu atakuja kufunga tena na usembe ule wa ngakitepo. Alafu atachukuliwa mafuta ya ndengu atapakazwa katika hii ndo matairi, alafu yule mwanga atakuja kukaa katikati hapa. Akishakaa hapa, mikono yake atakamata katika haya masikio. Hapa kuna maneno atakayokuwa anayasema. Vijana wale wanaojifanya wazungu wazungu, utakuta majumbani kwao kuna neno la kizungu wameliandika home sweet home. Si ndio eh? Au hamjawahi kuona hiyo? Hata maofisini wakati mwingine hata katika gari kaandika tu home sweet home. Ile sio home sweet home. Umezugwa tu na wachawi Freemason. Maana Freemason, unaposikia Freemason maana yake wachawi. Ile linatamkwa home shut home, ni neno la kichawi. Linatamkwa na wachawi. Maneno haya yako marefu kidogo. Maneno haya ukiyatamka tamka, ukizoea kuyatamka tamka, wewe unaweza ukajikuta ni mtu wa maajabu. Unaweza ukajikuta hapa sasa hivi unaongea hapa dakika mbili kwa rangi tatu, alafu mtu ukimwambia kwa rangi tatu atagoma. Umeona? Kwa hiyo kama gari inatumia masaa 3 kwenda Ikwiriri, huyu atatumia dakika 15 mpaka 20 huko Ikwiriri. Nyanyuka shekhe wangu, Allah akunusuru. Ndipo hapo mtu anakwambia shehe bwana, mimi kila nikilala nikiamka nakuta mwili wote unaniuma, kiuno kinaniuma, mgongo unaniuma, hata swala ya asubuhi inanishinda. Bwege, mimi mwili wangu haushikwi na wachawi. Wananitamani sana. Tena wanavyoniona hivi bonge bonge mashallah, wanatamani siku moja ningekuwa farasi wao, lakini hawaniwezi. Nani wa kunisogelea? Ndio issue inakuwa hapo tu. Kunigusa inakuwa ngumu sana. Mie shekhe, mwili wa shekhe ni haramu kuguswa na wachawi. Au anayejiona kwamba yeye anajimudu, kwamba yeye ana uwezo wa kumgusa shekhe yoyote, mimi namkaribisha. Mimi naitwa Shekhe Mpendu bwana. Naishi Goroka Tuangoma, kama unataka kupajua, maana usije kasema anaitwa nani Shekhe Mpendu. Na hilo nenda kachawie. Panda gari hapa, fika rangi tatu, panda gari na kwenda Tuangoma, mwambie konda nishushe kwa ustadhi. Shafika pale uliza tu kwa Shekhe Mpendu, utakuwa umefika. Sasa fanya practice mchana huu, alafu usiku njoo wewe mwenyewe. Umeona bwana? Kitakacho kukuta utakuja kusimulia.